Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora kwa kupatia updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, kwa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakazokuwa tunapost hapa Bio Media kwa wakati. Vivyo utakuwa mwanachama wetu, maana kadri tunapokuwa tunapost hapa Bio Media itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu ambazo zitakazokuwa zina trend kila siku ndani na nje nchi ya Tanzania. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma, hii ni baada ya mwanadada Mange Kimambi, bana dada wa taifa, kufunguka kumwambia Zailisa ya kwamba mimba aliyokuwa nayo kiukweli amempiga bwana mkubwa Haji Sunday Manara, na watasubiri kuona mtoto ambaye atazaliwa, watafosi kwenda kupima DNA ili wathibitisha kwamba kama ni kweli huo ujauzito wa mwanadada Zailisa ni wa Haji Sunday Manara au wa bwana mkubwa Dulla Makabila amekuja tu kumpachika bwana mkubwa Haji Sunday Manara bana. Ni kitu ambacho kina trend sana sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Hii ni baada ya siku ya jana bana kusambaa kwa picha zikimuonesha mwanadada Zailisa bana, bibi mama wa bwana mkubwa Haji Sunday Manara. Picha zimesambaa zikimuonesha mwanamama huyu akiwa na muonekano hivi amevalia kama muhindi hivi, na watu walipopeleleza zaidi iligundulika kwamba kumbe mwanadada huyu alienda kutambulishwa bana kwa mama mzazi wa Haji Sunday Manara bana. Kiukweli siku ya jana mwanadada Zailisa alienda kupokelewa dhahiri kwa mama mzazi wa bwana mkubwa Haji Sunday Manara kuwa mmoja wa wanafamilia bana. Kwa hiyo kumbe mambo yote ambayo alikuwa anaenea kwa mitandao ya kijamii kuonesha bwana mkubwa Haji Sunday Manara kamvisha pete mwanadada Zailisa na mambo yote ambayo alikuwa anaenea kwamba bwana mwanadada Zailisa alikuwa hajaenda kutambulishwa bwana kwa mama yake mzazi na Haji Sunday Manara bana. Kwa hiyo siku ya jana Haji Sunday Manara ameamua kuvunja mzizi wa fitina kumpeleka mwanadada Zailisa moja kwa moja nyumbani kwa mama mzazi wa Haji Sunday Manara ili kupokea baraka zote, kwa sababu mwanadada Zailisa bana imethibitika kwamba ni mjamzito bana na ujauzito wa bwana mkubwa Haji Sunday Manara. Kwa hiyo baada ya kuenea taarifa hizo ndipo hapo ambapo kulibuka na mzozo ambao umeenea kwa mitandao ya kijamii baada ya mwanadada Mange Kimambi kufunguka kusema kwamba huenda huu ujauzito ambao anao mwanadada Zailisa ukawa sio wa bwana mkubwa Haji Sunday Manara, kwa sababu yeye mwenyewe Haji Sunday Manara amezungumza kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, alishawahi kusema kwamba tokea amekuwa na mwanadada Zailisa hajawahi kujihusisha na jambo lolote katika swala zima la kufanya naye mapenzi bana, na aliahidi ya kwamba endapo kama watafunga ndoa ndipo ambapo atafanya naye mapenzi. Kwa hiyo sasa hivi imekuwa kama siku 4 hivi 5, hata wiki haijaisha tokea bwana mkubwa Haji Sunday Manara afunge ndoa na mwanadada Zailisa. Kwa hiyo huu ujauzito kiukweli kama vile bwana mkubwa Haji Sunday Manara amepigwa, labda afute ile kauli yake ambayo alikuwa amezungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram kusema kwamba hajawahi kufanya mapenzi na mwanadada Zailisa mpaka pale ambapo amefunga ndoa. Lakini kama hii kauli ni ya kweli, basi hapa tumepigwa. Endapo kama mwanadada Zailisa akijifungua, watahitaji kupata DNA ili wathibitishe kwamba ni kweli mtoto wa Haji Sunday Manara au wa bwana mkubwa Dulla Makabila. Ni kitu ambacho kina trend kinoma noma kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kumbuka kwamba mwanadada Zailisa alishawahi kupata ujauzito kwa mpenzi wake wa zamani ambaye kabla hajawa na bwana mkubwa Dulla Makabila na kabla hajawa na ndugu yetu Haji Sunday Manara, alishawahi kushare picha kuonesha kwamba alikuwa na ujauzito ambao ulikuwa mkubwa tu, na kitu ambacho kilipelekea au kusababisha ujauzito ule kutoka ilikuwa ni manyanyaso na vipigo ambavyo alikuwa anapata kwa huyo mpenzi wake wa zamani. Ujauzito ule ukawa umetoka bwana, na baada hapo tukaona alichukuliwa na ndugu yetu Dulla Makabila, wakaishiishi, lakini tukaona bwana mkubwa Haji Sunday Manara akaja kumuoa mwanadada Zailisa huku akimtoa kwa ndugu yetu Dulla Makabila. Kwa hiyo baada ya kumtoa hapo tukaona kukawa na mambo mengi sana, tambo za bwana mkubwa Haji Sunday Manara kwa mitandao ya kijamii, mara amemnunulia gari, mara wapo maeneo mbalimbali ya starehe na mambo mengi ambayo alikuwa anafanya bwana mkubwa Haji Sunday Manara kumthibitishia bwana mkubwa Dulla Makabila kwamba alikuwa anamchezea tu mwanadada Zailisa. Sasa kwa Haji Sunday Manara anapata mapenzi ya kweli. Tukaona bwana mkubwa Dulla Makabila akaachia ngoma ambayo ilionyesha kama disi kwa mwanadada Zailisa kwamba hajui kupika. Alipokuwa naye katika mahusiano, mwanadada Zailisa alikuwa anahitaji pesa ili aweze kufanya naye mapenzi. Kwa hiyo mambo yalikuwa mengi sana kwa mitandao ya kijamii mpaka ili sekeseke likawa limepungua hivi kidogo, lakini limekuja kuibuka upya baada ya bwana mkubwa Haji Sunday Manara kwenda kumtambulisha mwanadada Zailisa kwa mama yake kama nilivyokuambia hapo siku ya jana, na tukaona kikubwa zaidi ambalo limekuja kuibua mzozo mkubwa kwa mitandao ya kijamii ni baada ya mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba Kwamba mwanadada Zailisa kuwa ni mjamzito na ujauzito huo aliokuwa nao anataka kumpiga bwana mkubwa Haji Sunday Manara, kwa sababu Haji Sunday Manara alisha kuthibitisha kwamba hawajawahi kufanya tendo la ndoa bwana yeye na mwanadada Zailisa, kwamba huo ujauzito ameupata pata vipi. Kwa hiyo wengi wamethibitisha kusema kwamba huenda hiki ambacho anazungumza mwanadada Mange Kimambi kikawa cha kweli. Tusubiri mwanadada Zailisa endapo kama atajifungua salama, basi waende kuchukua vipimo vya DNA na bwana mkubwa Haji Sunday Manara ili tuthibitisha kwamba kweli mtoto ni wa Haji Sunday Manara au ni wa ndugu yetu Dulla Makabila. Ni kitu ambacho watu wengi wanakaa kukisubiri endapo kama mwanadada Zailisa atajifungua salama bwana. Ni jambo ambalo lina trend sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kubwa zaidi ambalo nimekusogezea siku ya leo kwenye channel yetu ya Biomedia ni hilo juu ya mwanadada Mange Kimambi kufunguka kusema ya kwamba ujauzito aliokuwa nao mwanadada Zailisa amempiga ndugu yetu Haji Sunday Manara. Kitu ambacho wanahitaji ni kwamba endapo kama mwanadada Zailisa atajifungua salama, basi tupate vipimo vya DNA ili tuthibitisha kwamba mtoto ni wa Dulla Makabila au wa bwana mkubwa Haji Sunday Manara. Bana, natumaini umeenjoy mwanzo mpaka hapa ambapo tumefikia, mpenzi mfuatiliaji wetu wa Biomedia. Kitu ambacho tunaomba ili kuendelea kupata mfululizo wa habari zetu, bonyeza neno lililoandikwa subscribe, ukatana notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili iwe rahisi kupata mfululizo wa habari zetu, maana kadri ambapo tunapost hapa Biomedia itakuwa rahisi kufikia wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Biomedia kwa wakati zaidi. Lakini kubwa zaidi ni hilo ambalo tunakuomba kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, ukatana notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili iwe rahisi kupata mfululizo wa habari zetu kadri ambapo tunapost hapa Biomedia kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia. Baki nasi for more update.